Sasa nitawasomea matokeo ya kura iliyopigwa hapa, kura ya maamuzi kuhusu bajeti kuu ya serikali au makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Wabunge waliokuwepo bungeni ni 374. Hii 374 hainihesabu mimi kwa sababu nina kura ya uamuzi, kwa hiyo sio sehemu ya hii idadi. 374. Idadi ya wabunge ambao hawakuwepo bungeni ni 18, kwa sababu hapa ukipiga hesabu vizuri utagundua ni 392. Kwa hiyo na mimi nakuwa wa 393, ndio idadi yetu kamili. Kura za hapana zilizopigwa ni 0. Kura ambazo hazikuwa za uamuzi, walitumia neno la Kiingereza abstain, ni kura 20. Kura za ndio ni kura 354. Waheshimiwa wabunge, kwa muktadha huo, bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 2023/2024 imepitishwa kwa kura 354 ambazo ni sawa na asilimia 95 ya wabunge waliopiga kura. Haya, sasa nitangaze rasmi, waheshimiwa wabunge, kwamba bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023/2024 imepitishwa rasmi na Bunge. Na kwa muktadha huo nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye alileta bajeti yake hapa kama kiongozi wetu mkuu wa serikali na bunge limeipitisha bajeti hiyo. Kwa hiyo ninampongeza sana yeye pamoja na wawakilishi wake humu bungeni, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Naibu Waziri, Mheshimiwa Hamad Chande kwa uwakilishi mzuri sana wa bajeti hii ya serikali. Lakini pia mlianza uwakilishi huo mzuri kwenye ngazi ya kamati. Mmeisikiliza kamati, mabadiliko tumeshuhudia mengi sana kipindi hiki. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ushirikiano ambao